Gusia hili swala la hii inaitwa Rescue Center katika Bungoma County. Kumekuwa na swala tata, kumekuwa na mvutano kati ya Mama County na county government ya Bungoma, na mtu ambaye anaumia because it was meant, ilikuwa inahitaji kusaidia wale wasichana wetu, mambo ya gender based violence, mambo ya teenage pregnancies, waende pale ili wasaidiwe na ile kitu inaitwa rehabilitation. But sasa huo mvutano umekuwa kwa muda mpaka hiyo rescue center haijakuwa equipped, haijulikani nani anai own it, because kwa mfano ukienda wa county wanasema au walitoa tu plot, so hawawezi kuhusika na mambo ambayo mnani aliyejenga. Ukienda kwa mama county anasema sisi kama serikali kuu ndio tulijenga hiyo rescue center. Sasa imeleta utata na mtu ambaye anaumia ni yule mwananchi. Sisi tunataka tusaidie kurescue. Kama civil society tumeamua tunaenda kotini ili koti tusaidie kuamua ni nani atadhamini hiyo rescue center.
Kwamba budget ya Bungoma County mwaka huu 2024-2025 kuna pesa zimefichwa. Nataka kujua gavana wa Bungoma atuambie kwa nini wameweka shilingi milioni 64 for matters resource mobilization. Unajua Madaraka Day celebrations is a national function. Kwa nini shilingi milioni 10 uweke kwa budget na inaletwa kwa sherehe ya siku moja kununua maji na maandazi? Because this money will have come from the national government for the event, not the taxpayers' money of Bungoma to go to the national
Kitu cha kwanza tunazungumzia mambo ya public participation ambapo imewekwa chini. Imewekwa chini kwa jambo gani? Kuna sehemu ambazo zinahusika watu wapate kuelimishwa, kujua nini inaendelea. Administration imekosea kupeana mambo ya public civic education. Haina mkao katika bajeti ya mwaka 2024/25, haina mkao. Sasa watu wataelimika aje kama hawajapewa habari? Sasa hata vile wamesikia tu ati tumepewa nafasi ya Bungoma County kusherekea mambo ya Madaraka Day tukiwa Bungoma County. Sasa wanafanya vitu kiholela tu, hawataki kuchunguza mambo, hawataki kujua nini inafanyika, wanabomoa nyumba za watu, wanafanya nini. Hiyo yote ni sawa, ni mipangilio ya serikali, lakini nataka ihusishwe wananchi wajue.
Bungoma County. Mambo ya tenders Bungoma County, wamama, vijana na walemavu hawapati. So inaonekana ni project ya watu wakubwa, wafanyikazi wa county ndio wanapata hayo. Tungependa kuuliza gavana aingie kwa procurement office, aangalie vyema, achunguze vizuri, kwa nini hao wamama, vijana na wengine hawapati hayo ma tenders yenye inatakikana itufikie.
Yes.